Kwa hiyo tunasubiri sasa tukishamaliza awamu hii tuiombe tena fedha nyingine kwa ajili ya kuendeleza.
Ambayo awamu ya kwanza tulipewa bilioni ngapi?
Mpaka sasa hivi tumepewa bilioni 2.9, ndio kazi tunaimalizia hapa.
Ndio hii kazi ambayo tunaimalizia. Kwa hiyo ziko bilioni nyingine zimebakia.
Bilioni nyingine zimebaki.
Tuna utaratibu gani wa kuona namna ambavyo tunazipata hizo ili kuweza kumalizia? Maana mradi sasa umeshatia sura huu.
Sawa. Tukishamaliza hatua hii tuna report hazina, wanakuja kuona hatua tuliofikia, alafu tunatoa taratibu za kuendelea kwenda kuomba fedha nyingine.
Na hizi tulizopewa zimeshakwisha.
Hizi tulizopewa hazijesha na vifaa tunavyo, ndivyo tunaendelea kufanya kazi.
Okay. Tunavyo, ndio bado tunaendelea kufanya kazi.
Ndio, ndio mheshimiwa.
Basi mimi nadhani kwa kuwa vifaa tunavyo, basi kazi hii iendelee ili sasa tukimalizikiwa turudi tuwaambie tupate tumalizie.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Maana faraja ya Mheshimiwa Rais anapenda aone kwamba miradi hii inakamilika kama ambavyo imepangwa. Kama tulivyozungumza kwamba hizi ni fedha za wananchi, ni fedha za serikali. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Rais na Watanzania wanapata matumaini wakiona kwamba fedha zao zinatumika kwa maslahi yao kama wananchi. Kwa hiyo kitu cha msingi nadhani tuendelee na hiyo kazi na watu wetu wapige kazi usiku na mchana ili sasa tuone namna ambavyo hili jengo linakamilika. Basi tunafanya kama vile ambavyo lengo letu tumekusudia.
Hilo tunakuthibitishia Mheshimiwa Naibu Waziri, tunalifanyia kazi na sisi hatulali usiku na mchana, tunafanya kazi hizo ili kuhakikisha kwamba kwanza matumaini yale ambayo Mheshimiwa Rais ametupa kutupatia hizo fedha, kuhakikisha kwamba hatumwangushi, tunazitumia kwa uangalifu, kwa umakini, kwa taratibu zilizopo na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo. Huu ni mradi wa makazi ya maafisa na askari Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mradi ambao utakuwa na mablock 8 yenye uwezo wa kuchukua staff au askari au watumishi 10 kila jengo moja kwa familia 80. Mradi huu Mheshimiwa Rais wakati anazindua jengo la makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ametoa bilioni 5 ambazo ndizo hizi tunazifanyia kazi. Mradi mzima kukamilika tutahitaji bilioni 6, lakini tayari 5 Mheshimiwa Rais ameshatupatia na sisi ndo tunazifanyia kazi. Kwa maeneo mengine kwa kweli Jeshi la Zimamoto halina staff quarters. Ndio tumeanza hapa na kwa sapoti ya serikali na Mheshimiwa Rais tutaendelea kwa maeneo mengine. Tulichowaambia huko mikoani waendelee kutafuta maeneo ili kujenga vituo pamoja na staff quarters, kwa sababu huwezi kumuita mzima moto amekaa sehemu, amekaa mbali na yani hakuna zile tuseme quarters, alafu anatoka wapi? Kwa ni rahisi akiwa kwenye quarters, kwa maana ya nyumba za watumishi, dharura yote ikitokea hata usiku basi ni rahisi kutoka. Kwa hiyo tunawahamasisha kule mikoani wanatafuta maeneo kwa maana na halmashauri zinatupa support kutoa viwanja kwa ajili ya kujenga hizo staff quarters. Tukianzia mradi huu mpaka sasa hivi tunaweza kusema umefikia asilimia 30. Kazi bado inaendelea na fedha mpaka sasa hivi tumetumia bilioni 2.9 hatua hii mnayoiona, na bado vifaa tunavyo kwa ajili ya kumalizia huko maeneo ambayo yanakwenda. Tukishamaliza hatua hii tunakwenda hatua nyingine ili kukamilisha. Kwa hiyo hatuwezi tukasema exactly tarehe ngapi, lakini sisi tunakwenda haraka. Tukimaliza hapa mpaka tunategemea mwezi wa pili tarehe 28 tuwe tumeshamaliza hii framework, tuanze hatua nyingine ya finishing. Na mradi ule wa Chamwino wa kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji umefikia asilimia 70. Ule mradi umetengewa bilioni 1.2 na bahati nzuri zote tumeshazipata tayari, wa bilioni 1.07 zimeshafanyia kazi pale, zimebakia milioni 122 kumalizia hatua iliyobaki.
Fahamu kwamba sasa hivi makao makuu ya nchi yapo Dodoma. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la aibu kwamba Dodoma hakutakuwa na kile kituo cha masuala yale ya kituo cha kuzima moto. Lakini simaanishi kwamba kitakuwepo Dodoma tu. Hata wakati leo tunajadili kwenye taarifa yetu tulipata taarifa kwamba kuna mpango wa kujenga vituo maeneo mengine tofauti tofauti ya nchi. Kwa sababu haiwezekani Singida huko kumetokezea tafrani ya moto ndo gari litoke hapa hata likifika kule manake nyumba au jengo limeshamalizika. Kwa hiyo manake tunao mpango kama serikali wa kujenga vituo katika maeneo tofauti tofauti ya nchi ili kuweza sasa kuokoa maisha ya wananchi. Nashukuru wewe mwenyewe umeelekeza kwamba moja miongoni mwa kitu ambacho ni kazi kubwa ya hili jeshi la zimamoto kwanza ni kutoa hiyo elimu kwa taifa, kwa wananchi, kwa sababu si kila mtu anaweza, yani si kila janga linaweza likatatuliwa na fire.
Maana itoke fire huko from nowhere alafu liende likazime. Kuna majanga tofauti ambayo hayo yanaweza yakawa yakashughulikiwa. Lakini kikubwa tu ni kueleze kwamba hii hali imekusudiwa au hii huduma imekusudiwa kutolewa maeneo tofauti tofauti ya Tanzania kwa ujumla. Maanake mikoa yote kutakuwa na mtaratibu wa kuweka hivi vituo ambavyo vitakuwa vina save maisha ya watu baada ya hayo majanga kutokezea. Kazi inaridhisha kwa sababu ya asilimia iliyofikia na fedha zilizotoka. Lakini kikubwa ambacho nimekiagiza tuwe makini na hii mikataba hata kama ni midogo midogo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza baadaye vikaja vikatuweka katika mazingira ya sintofahamu. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekiona, kazi inaridhisha, kule tumeona inaridhisha kwa mujibu wa fedha zilizotolewa, na hapa inaridhisha kwa mujibu wa fedha zilizotolewa. Sasa kama nilivyosema mwanzo kwamba kikubwa ambacho nimesisitiza, watu waendelee kushirikiana, kazi ifanywe usiku kucha, kutwa, mchana na usiku. Lakini kikubwa zaidi tuangalie makubaliano tunayokubaliana, tusije tukajikuta tunakwenda out of specification. Tumekitaka hichi lakini tunajengewa hichi, tumetaka quality hii tunajengewa hii. Kwa hiyo hicho ndicho kikubwa ambacho nakiagiza au nakisisitiza, watu wawe makini katika hii mikataba, kwa sababu mwisho wa siku inaweza ikaja ikazua tafrani.